Ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Konde, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa.
Swali la mbunge linasema, serikali inachukua hatua gani kukabiliana na waganga, wapiga ramli chonganishi na manabii wa uongo wanaowadanganya na kutapeli wananchi kila siku? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Naibu Waziri Hamisi Hamza Chilo ataenda kutoa majibu ya serikali.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa jimbo la Konde kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia jeshi la polisi ina jukumu la kulinda watu na mali zao na kuleta amani na utulivu miongoni mwa jamii, ikiwa ni pamoja na kuzuia na kupambana na uhalifu wa aina yoyote ile ili usitokee. Katika kutekeleza majukumu hayo, operesheni na misako ya mara kwa mara imekuwa ikifanyika katika kuwakamata waganga, wapiga ramli chonganishi na manabii wa uongo wanaodanganya na kuwatapeli wananchi na kuwaletea hasara kubwa na mfarakano katika jamii kwa kuchukua hatua mbalimbali kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2020 jumla ya wapiga ramli chonganishi 57 walikamatwa na kufikishwa mahakamani na kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha nichukue fursa hii kuwatahadharisha wananchi kujiepusha na waganga wapiga ramli chonganishi na manabii wa uongo, kwani matendo yao husababisha hasara, mfarakano na vifo katika jamii. Pia tuendelee kujitokeza bila ya uoga kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusu vitendo hivyo viovu ili hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ziliopo. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake. Lakini hata hivyo ningependa kujua kuna mfano gani wa waganga hao wa ramli chonganishi na manabii wa uongo, hatua ambazo wamechukuliwa baada ya kupatikana na kadhia hiyo. Lakini la pili, je, serikali haioni sasa wakati umefika wa wale manabii ambao wanadai wanao uwezo wa kuwafufua waliokufa ili kukaa nao kwa karibu ili kuweza kuwafufua wapendwa wetu? Asante.
Wewe ndio mwalimu eh? Mwalimu yuko wapi? Alifia shuleni kwenu?
Yeah.
Shule gani?
Veterinary Nursery School.
Ewe mtoto, kwa jina la Yesu na kuagiza kuanzia leo mauti isiwemo ndani yako tena.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Khatibu kama ifuatavyo. Swala la kwanza, je, ni mfano gani wowote ambao uliowahi kuchukuliwa hatua wa hawa waganga matapeli na manabii? Mheshimiwa, kama Mheshimiwa Khalifa atarejea kwenye jibu langu la msingi, ni kwamba mpaka kupika kipindi cha mwaka 2020 jumla ya kesi 57 za waganga chonganishi na wengine tayari zimesharipotiwa, kwa sababu ili kesi iwe kesi kwanza iwe reported. Kwa hiyo kikubwa nimwambie kwamba zipo kesi ambazo zimeshafika kwenye ofisi yetu au zimeshafika mahakamani, tayari zimo katika mchakato wa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu.
Lakini chengine nimwambie kwamba hili jambo ni jambo ambalo linahitaji utulivu wa kukaa tukafanya utafiti na takwimu za kutosha, ili tukalileta hapa tukalisema kwa mujibu wa uhalisia lilivyo. Lakini kikubwa ni kwamba zipo kesi ambazo zimeshakuwa reported. Kuna kesi ilitokezea mkoa wa Njombe. Yupo kijana aliambiwa na babu yake, ili uwe tajiri na uwe utajiri tupate mimi na wewe, basi lazima uwe unawaua watoto mpaka wafike idadi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kesi ikaripotiwa na tukamshtaki huyo mtu kwa kosa la mauaji. Lakini kuna kesi imetokezea Misungwi huko ya mtu mmoja aliambiwa na mganga hivyo hivyo tapeli, ili mimi na wewe tuwe matajiri, hakikisha unawaua wanawake halafu unatembea nao, ili lengo na madhumuni tuwe matajiri. Na hii kesi imeletwa na tumelichukulia hatua. Kwa hivyo, kikubwa niseme kwamba hizi kesi zipo kwa zile ambazo zimeripotiwa, na hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zinachukuliwa na majibu yatapatikana. Mheshimiwa Spika, suala jingine lilikuwa linauliza, je, hakuna haja ya kukaa sasa na hawa wafufuaji ili tuweze kuwafufua wapendwa wetu? Mheshimiwa Naibu Spika, imani ya kibinadamu inaamini na ndivyo ilivyo kwamba mwenye uwezo wa kuondosha na kurejesha, yaani kufanya mtu akaondoka na akafa na akafa, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ndio maana tukafika wakati tukawa tunasema kwamba kama kutakuwa kuna watu wa namna hii, kama alivyoshauri Mheshimiwa mbunge, tuko tayari kukaa nao, tuwaeleweshe, tuwafahamishe, ili wafike wakati wasije wakazua migogoro katika jamii. Kwa sababu anaweza akatokezea mtu akasema mimi nina uwezo wa kufufua, akachukua pesa za watu, mwisho mtu akazikwa, akafa, akasahauliwa na hela, mwisho wa siku migogoro katika jamii. Kwa kikubwa nimwambie tuko tayari kukaa na hawa watu ili tujue namna ya kuwaelimisha, kuwaeleza kwamba mwenye uwezo wa kufufua na kuondosha mtu kwa maana kwamba kufa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Waheshimiwa wabunge, tujitahidi kujizuia hasa kujadili mambo ya imani. Yanaleta changamoto kwa sababu wako watu wanaamini akiumwa akiombewa anapona. Na nchi hii ngoja ngoja, na nchi hii ina uhuru wa kuabudu. Nchi haina dini, lakini watu wanao uhuru wa kuamini. Nadhani hoja ya msingi ilikuwa kwenye, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema wako manabii wa uongo. Serikali sina uhakika kama mnao uwezo wa kuwatambua wapi ni wa uongo, wapi ni wa ukweli. Sina hakika na hilo kwamba mtaweza sasa kuwatafuta wapi ni wa uongo. Wapiga ramli sawa, ni swala lingine, lakini mambo ya imani yataleta changamoto kidogo tukiliweka kwa namna ambayo humu ndani tunataka kuliweka. Wale wananchi ambao wana imani yao huko, basi pengine kuna watu wao waliofufuliwa, mimi sijui, hamna ndugu yangu aliyefufuliwa, lakini huenda wapo, na nisingependa bunge letu lifike mahali ambapo tunataka kuanza kujadili imani za watu humu ndani. Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, mbunge wa viti maalum.
Janet.